Kibali maalum, akupe na watumishi maalum kwa ajili yako. Watumishi si wako wengi, sio kila mtumishi anaweza kuwa mtumishi wako. Sema amen.
Amen.
Baba si wako wengi, sio kila baba anaweza kuwa baba yako, si ndio? Eh? Akiwa baba yako anaweza akawa tu baba mlezi, lakini sio baba, anaweza akawa asiwe na uchungu na wewe. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu huwa Mungu anaviandaa special kwa ajili ya mtu fulani. Sema amen.
Amen.
Kuna leo kuna kiatu kinaweza kikaandaliwa special kwa ajili ya fulani. Ndio maana hata wewe ukikichukua kile kiatu ukikivaa, tunaona akikuenei, na ukikilazimisha ili kikuenee, tukikwambia utembee, unaweza ukatembea kama unarudi. Maana yake kilikuwa sio maalum kwa ajili yako, lakini akivaa yule ambaye kiliandaliwa kwa ajili yake, hata tembea yake tunajua hichi kitu kilikuwa ni kwa ajili yake. Mungu akupe vitu na mtu mwingine. Sema amen.
Amen.
Ndio maana ukisoma maandiko anasema hivi, pana tofauti za karama, lakini roho ni yule Pana tofauti za huduma, yaani Mungu ni mmoja, lakini viwango vya huduma vinatofautiana.
Yule.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kuna nabii unaweza ukaenda akakwambia leo nataka muingie pepo kanisani, tutaweza tukamhukumu. Sasa pana tofauti za huduma. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwingine anaweza kukwambia ninataka uniletee vile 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 nguo yako ya ndani vile vile vile, kuna maombi maalum nataka nifanye. Hatuwezi tukamhukumu. Biblia inasema pana tofauti za huduma. Sasa inategemea Mungu amemsemeshaje juu ya hicho anachokihitaji. Sema amen. Yaani pana tofauti za huduma. Sasa inabidi Mungu akupe maarifa ili uweze kuyatambua mambo na kuyajua na kuyafahamu kwa undani. Lazima Mungu akupe maarifa. Hebu mwambie Roho Mtakatifu, leo nipe maarifa.
Roho Mtakatifu leo nipe maarifa.
Sema kinachonitesa mimi ni kutokuwa na maarifa.
Kinachonitesa leo ni kutokuwa na
Yes, kinachowatesa watu wengi ama kinachowasumbua watu wengi. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia sio kwa kukosa akili, maarifa. Isaya anasema watu wangu wanachukuliwa mateka sio kwa sababu hawana akili, maarifa. Warumi anasema Paulo, wana juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo kinachokututesa leo sisi si kwa sababu hatujui Mungu, hatuna yale maarifa. Kufanya kazi ya Mungu ikawa na matokeo makubwa, lazima uwe na maarifa. Sema amen.
Amen.
Ndio maana tunaona wachawi wanaweza wakafanya matukio, kwa sababu katika eneo la uchawi wamekuwa na maarifa mengi, wamekuwa na maarifa mengi. Kwa hiyo lazima Mungu akupe maarifa kwenye masuala ya rohoni ili uweze jua ni nini unakifanya. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anapokupa kibali maalum anakiweka ndani yako kwa ajili yako na sio watu wengine. Sema amen.
Amen.
Sema leo nitapokea kibali maalum
Leo nitapokea kibali maalum na ni kwa ajili yangu Na sio kwa ajili ya watu wengine.
na ni kwa ajili yangu na sio kwa ajili ya watu wengine. Sema amen.
Amen.
Sema leo napokea kibali maalum
Leo napokea kibali maalum na ni kwa ajili yangu
na ni kwa ajili yangu na sio kwa ajili ya watu wengine.
Na sio kwa ajili ya watu wengine.
Sema amen.
Amen.
Mungu ananiambia, Mungu aliniambia hivi, so kama si mwezi wa kwanza ni wa pili, kuna muujiza kwenye familia yako, na kama kuna muujiza Mungu anataka kuutenda kwenye familia yako, huu muujiza naona ni kitu maalum kwa ajili yako ama kwa ajili ya familia yako, na kitafanana na watu wengine, itakuwa ni tofauti, sababu Mungu amekiandaa maalum ndani ya namba, yani naona namba mbili, kama sio mwezi wa kwanza ni mwezi wa pili, na mwezi wa pili unaweza usiishi. Ninaona utakuwa na ushuhuda mkubwa sana, kwa sababu kuna kitu maalum Mungu anataka kukifanya kwenye nyumba yako, ni kwa ajili ya nyumba yako tu na sio kwa ajili ya mahali pengine. Kwa hiyo inabidi ukae kwenye mkao wa maombi, si kumuomba Mungu tena, Mungu nahitaji hichi, Mungu nahitaji maombi yako.
Yabadilike. Omba maombi ya kumshukuru Mungu. Omba tu maombi ya kumshukuru Mungu, kwa sababu naona vitu viwili. Kama si mwezi wa kwanza ni mwezi wa pili, kuna muujiza maalum Mungu ameuandaa kwa ajili ya nyumba yako. Namba hizo, kama sio mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kitu maalum Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Umenisikia mama? Umshukuru Mungu tu. Ukiwa kwenye maombi, ukikaa kwenye maombi, kaa kwenye maombi ya shukurani, kwa sababu kuna jambo maalum Mungu ameliandaa kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Kaa chini. Haleluya, watu wa Mungu. Sema amen. Ninaposema ninatembea na kibali maalum, maana yake lazima upige picha ya maisha yako. Sema amen. Wapi Mungu amekutoa na wapi ulipo na unatamani Mungu akufikishe wapi? Mwambie Mungu mwaka huu, kwa sababu ninapokea kibali maalum kwa ajili yangu, waandae watu maalum, inua watu maalum, vitu maalum vitokee kwa ajili yangu. Sema amen. Ndio maombi unatakiwa kuomba. Mungu ainue watu maalum kwa ajili yako. Mungu ainue watu maalum kwa ajili yako. Vitu maalum vitokee kwenye maisha yako kwa ajili yako. Kwa nini vinatokea vitu maalum kwa ajili yako? Kwa sababu umepokea kibali maalum kwa ajili yako. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sema nitapokea kibali maalum. Nitapokea kibali maalum kwa ajili ya maisha yangu.
Kwa ajili ya maisha yangu Na sio watu wengine.
na sio watu wengine. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimesema kibali maalum hakitazami taratibu za kidunia ama za kibinadamu. Kibali maalum ni kitu kinatolewa special. Hata kama ni vitu utafanya, utafanya vitu special tofauti na watu wengine, kulingana na kile kitu ambacho kilichoko ndani yako, jinsi kitakavyotenda kazi kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Sema amen. Amen. Unajua kibali maalum kinatenda kazi kwa kiwango tofauti na watu wengine. Sema amen. Kwa hiyo wewe haistahili ukajifananisha na watu wengine. Unajua tu mimi ni mtu maalum. Mungu ameniandaa mimi kwa ajili ya watu wengine. Sema amen. Amen. Unajua mwaka huu mimi nitatembea na kibali maalum sana. Kwa sababu mimi kama nabii, Mungu aliniandaa kwenye tumbo la mamangu, Mungu aliniandaa maalum maalum kwa ajili ya watu wengine. Sema amen.
Amen.
Na yule ambaye hatajua wewe ni mtu maalum kwa ajili ya watu wengine, anaweza akakuchukulia tu kawaida. Usimchukulie mtu kawaida. Yamkini aliandaliwa maalum kwa ajili yako. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anapoachilia kibali maalum kwa ajili yako, anaweka kitu ndani yako, na hicho kitu hakiwezi kufanana, hakiwezi kulinganishwa, Hakiwezi kuendana, kwani ni maalum kwa ajili yako.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hata mahusiano yanaandaliwaga maalum. Mwangalie mwenzako. Mwambie wewe ni maalum kweli kwa ajili yako.
Maalum kweli kwa ajili yako.
Sema amen. Unaweza ukang'ang'ania mahali, unang'ang'ania tu, kumbe huyo mtu hakuwa maalum kwa ajili yako. Unang'ang'ania tu. Mungu akupe maarifa. Sema amen. Sema Mungu nipe maarifa.
Mungu nipe maarifa.
Sema tena Mungu nipe maarifa.
Mungu nipe maarifa.
Rudia tena Mungu nipe maarifa.
Mungu nipe maarifa.
Mwambie leta watu maalum kwa ajili yangu.
Leta watu maalum kwa ajili yangu.
Leta vitu maalum kwa ajili yangu.
Leta vitu maalum kwa ajili yangu.
Yes. Sema amen. Ndio maana mwaka huu kuna watu watapokea nyumba na wengine hawatakuwa na nyumba, kwa sababu ilikuwa ni maalum kwa ajili yako. Kuna watu watakuwa na magari na wengine watakuwa na viwanja, kwa sababu kila mtu aliandaliwa kitu maalum kwa ajili yake. Sema amen. Kuna watu Watapata cheo kazini na wengine watakuwa hawana cheo, kwa sababu cheo kiliandaliwa maalum kwa ajili yako. Mungu akupe kibali maalum ofisini kwako ukaonekane, kwenye kazi yako ukaonekane, kwenye mtaa wako ukaonekane, ukawe mtu maalum kuliko watu wengine, ukafanya vitu maalum kuliko watu wengine. Kama unaamini sema yes. Haleluya.
Amina.
Kibali maalum. Akikupa kibali maalum, kwa lugha nyingine, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Maana yake hata kama ukiitwa mahali, wewe utawekwa sehemu maalum, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili yako. Lakini usipojitambua na kujua unatakiwa utembee na kibali maalum mwaka huu, kuna sehemu utawekwa na utawekwa tu sehemu ya kawaida. Kuna sehemu utaitwa na utawekwa tu sehemu ya kawaida. Lazima wewe kabla Mungu hajakupa kibali maalum kwa ajili ya maisha yako, anza kujiona wewe ni mtu maalum sana kuliko watu wengine.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwamba mimi ni mtu maalum. Hata nikaitwa wapi, mimi ni mtu maalum. Hata nikasimama wapi, mimi ni mtu maalum. Mtu maalum. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Natamani Mungu akupe kibali maalum ili level yako iwe tofauti na ya watu wengine.
Amen.
Ili kiwango chako kiwe tofauti na cha watu Sikia nikupe mfano mmoja.
wengine.
Nilienda mlimani juzi. Inatokeza tuna gari, nikaona watumishi hawa wawili wako mbele yangu. Sasa nilipopaki gari, kumbe yule mtumishi wakati mimi naingia akasema, ah, rafiki yangu ameingia. Lakini mimi sikuwa rafiki yake, ila tunasalimianaga mlimani, tumejuana mlimani. Sasa yeye labda anapenda tuwe marafiki. Sema amen. Basi nilipokuwa nimeingia, nikapaki gari yangu hapo pembeni. Nikashuka nikasema ni vema huyo mtu wa Mungu nimsalimie, anakaa mlimani muda mrefu sana. Nikaenda kumwambia mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Akaniambia amina. Unaendeleaje? Vizuri. Nikamwambia basi leo tutakuwa wote, kwa sababu na mimi leo itanilazimu nilale hapa. Tutakuwa wote kama siku mbili tatu. Akaniambia amina. Sasa ile nataka nipige hatua niondoke, kuna baba mmoja alikuwa kule mlimani. Mimi sijui kama ni mtumishi, ila alikuwa amepaki gari yake nzuri sana. Akati naondoka nilishawasalimia, akaniambia mtumishi, tusiende hivyo bwana. Nikamshangaa. Akaniambia naomba useme neno kwa ajili yangu. Alinipa mtihani sana. Akaniambia nabii, najua ukikutana na nabii, nabii huwa ana neno kwa ajili yako. Hasa baba, naomba useme neno kwa ajili yangu. Lakini ni mtu mzima kidogo. Nikamwambia basi sawa. Tukanyamaza kama dakika 5. Nikamwambia hebu tuombe. Tukaomba, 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 tukaomba kama dakika 10. Mungu akanifunulia. Sema amen. Nikaanza kumwambia kitu Mungu ameniambia. Nikaanza kumwambia jinsi walivyokuwa wanaomba, kitu walikuwa wanaombea na Mungu, jinsi Mungu amejibu. Nikaanza kuambia, nikawaambia, nikamaliza. Nilipomaliza akaniambia, kweli wewe ni mtu maalum, Mungu alikuandaa kwa ajili yangu. Basi nikawa nimenyamaza tu. Lakini baadaye nikajisikia tena kuomba. Nikaomba kidogo tena. Nikampa unabii mwingine tena. Akaniambia baba, hiyo ni kweli kabisa. Basi baada ya hapo nikajisikia kunyamaza kama dakika 5. Naye akaniambia nabii, samahani, wakati naomba Mungu alinifunulia hichi. Akasema ehe. Mungu amekwambia nini? Akaniambia Mungu amenifunulia mkutano wa maelfu ya watu.
Amen.
Akawa ananiambia sasa.
Amina.
Lakini ndani ya huo mkutano wa maelfu ya watu, yani wewe uko mbele lakini hata uonekani, hata uonekani. Lakini wakati unakuja unakamata tu maiki, ujaanza kuhubiri, lakini mara naona vilema wanatembea, Mara naona vipofu wanaona, yaani sielewi naona nini, lakini naona malaika wamekuzingira. Nikawa najiuliza ni nini? Nikasikiza kile alichokuwa ananiambia kwa makini zaidi. Kwa hiyo alichokuwa ananieleza nikalinganisha na kile Mungu alichoniambia, nikasema huyu jamaa ni mtu wa Mungu. Nikamwambia piga magoti tuanze nikuombea. Nikamwombea. Nikamaliza. Nikiwa Mlima Sinai kule Israeli, Mungu aliniambia hivi, mwaka huu utatembea na neema ya uponyaji, yani utaponya watu.
Amen.
Sema amen.
Amina. Amen.
Na wakati yeye ananiambia naona watu wanapona.
Amina.
Nikashangaa Mungu sana. Nikasema kumbe Mungu anaongea na watu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninatamani nini? Natamani mwaka huu Mungu akiwaandaa watu wawe ni maalum kwa ajili yako, na waongee vitu maalum kwa ajili yako, na wafanye vitu maalum kwa ajili yako.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu aandae watu maalum kwa ajili yako, waongee vitu maalum kwa ajili yako, wafanye vitu maalum kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo leo lazima nikupake mafuta ya kibali maalum.
Amen.
Lakini ni kwa ajili yako na sio kwa ajili ya watu
wengine.
Sema amen.
Amen.
Sema Roho Mtakatifu, nipe kibali maalum.
Roho Mtakatifu, Nipe kibali maalum.
Sema nipe kibali maalum.
Nipe kibali maalum kwa ajili yangu
kwa ajili yangu, na sio kwa ajili ya watu wengine.
Na sio kwa ajili ya watu wengine.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu ananiambia kuna watu niwatamkie baraka, lakini sasa najizuia zuia.
Tamka baba.
Tamka baba.
Andaa mawindo nile nifurahi, moyo wangu ukubariki.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Esau anawaambiwa baba, anamwambia baba, Isaka anawaambia watoto wake, nendeni mkaandae mawindo, alafu mimi nile, alafu moyo wangu ukifurahi na kutamkia baraka. Sema amen.
Amen.
Watu wengine wanataka kutamkiwa tu baraka, lakini hawajui namna hata ya kuzipokea. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu leo anataka kukupa kitu maalum sana. Sema amen.
Amen.
Kibali maalum ni kitu ambacho kimejitosheleza. Andika. Kibali maalum ni kitu ambacho kimejitosheleza. Maana yake akihitajiki uweke vitu vingine. Ni kitu kimejitosheleza. Ni kitu kimejitosheleza. Kibali maalum ni kitu ambacho kimejitosheleza na Mungu anakitoa maalumu kwa ajili yako. Sema amen.
Amen.
Kibali maalum ni kitu ambacho kimejitosheleza na Mungu anakitoa maalum kwa ajili yako na sio kwa ajili ya watu wengine. Sema amen.
Amen.
Ni kitu kinatolewa kwa ajili yako. Andaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Kuna gari maalum limeandaliwa kwa ajili yako. Kuna viwanja maalum vimeandaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Unajua kitu maalum kikiandaliwa kwa ajili yako, hata kiuzwe hakitauzika mpaka yule mtu maalum kilioandaliwa kwa ajili yake afike, ndio kitu kitatoka kwa jina la Yesu. Kitu kikiwa ni maalum kwa ajili yako, hata kipigiwe debe kwa watu wengine, hakiwezi kupata kibali, hakiwezi kuonekana, kwa sababu kiliandaliwa maalum kwa ajili ya mtu fulani. Mpaka yule mtu afike, ndo kuna mambo yanaweza yakakamilika. Sema amen.
Amen.
Angalia kipindi cha vita ya Wayahudi walipokuwa wanataka kuuawa, Biblia inasema kulikuwa hakuna mtu anaweza kuwatetea Wayahudi au kwenda mbele ya mfalme.
Kulikuwa hamna mtu anaweza kwenda mbele ya mfalme yake. Ndo Mungu aliweka kibali maalum. Ndo Mungu aliweka kibali maalum, kibali maalum kwa ajili ya taifa la wana wa Israeli. Aliweka kibali maalum kwa ajili ya Wayahudi. Ndo maana tunaona Esther akawaambia inabidi leo tufunge. Mimi nitafunga na watu wangu na nyinyi mtafunga na watu wenu, alafu tutaingia kwenye maombi, alafu mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Maana yake kibali maalumu ndo kilisababisha Esther aweze kuingia nyumbani kwa mfalme kinyume cha sheria. Kibali maalum kilisababisha Esther akaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kwa hiyo kuna kitu maalum Mungu akiweka ndani ya maisha yako, wewe hautafanana na watu wengine. Vitu utafanya havitafanana na watu wengine. Kwa nini? Mungu amekupa kibali maalum.
Amina.
Hata wakijaribu kushindana na wewe, Mungu kitu alichokiweka ndani yako ni maalum kwa ajili ya watu, ni maalum kwa ajili ya familia yako. Hata wakijaribu kushindana hawawezi kushinda. Kwa nini? Kilichoko ndani yako ni kitu maalum na watu wengine. Sema amen.
Amen.
Ndio maana yake kuna watu ukikutana nao unaweza ukazungumza vitu mpaka wakabaki wanashangaa, kumbe wewe ni mtu maalum na Mungu alikuandaa wewe kwa ajili ya wale watu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo leo lazima ujue ya kwamba kuna kitu maalum nitapokea, lakini sio kwa ajili yangu. Wakati mwingine Mungu anaweka kitu maalum ndani yako, lakini kwa ajili ya watu wengine, ili kiweze kuwa msaada.
Amen.
Mungu akikupa kibali maalum kwa ajili ya maisha yako, ninakuombea kiwe msaada na kwa watu wengine, kiwe msaada kwa familia yako, kiwe msaada kwa majirani, kiwe msaada kwa watu waliokuzunguka. Kama ni maalum kwa ajili yako, Mungu akikiweka ndani yako, kiwe msaada na kwa watu wengine.
Amen.
Amen.
Amina.
Ndio maana vitu unafanya wewe, kuna mtu hawezi kufanya. Kwa sababu gani? Ni maalum. Vitu unafanya mimi, kuna mtu hawezi kufanya. Kwa nini? Ni maalum. Sasa lazima umwambie Mungu, nipe kibali maalum, nifanye mambo ambayo wengine hawezi kufanya, fanye biashara ambayo wengine wakitamani kufanya hawawezi, kwa sababu ulitoa kibali maalum kwa ajili yangu na sio kwa watu wengine. Mungu nipe kitu maalum ili niweze kuwashangaza watu.
Amina.
Mungu nipe kitu maalum ili niweze kufanya vitu katikati ya watu.
Amen. Amina.
Mungu nipe kitu maalum ili niweze kuongea vitu maalum na watu wengine wakashangaa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa kuna vitu ambavyo ni maalum Mungu huwa anavitoa kwa ajili yako na sio kwa ajili ya watu wengine. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akupe kibali maalum kwa jina la Yesu. Amen. Kwenye ndoa yako uwe maalum kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwenye biashara yako uwe maalum kwa jina la Yesu. Kwenye ofisi yako uwe mtu maalum kwa jina la Yesu.
Amina.
Kibali maalum kikutofautishe na watu wengine.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni kitu maalum ambacho Mungu anatoa. Haijalishi mizimu ya kwenu itazuia, haijalishi madhabahu za kwenu zitazuia, lakini ni kitu maalum Mungu atakitoa kwa ajili ya maisha. Sema yangu.
Yangu.
Sema tena yangu.
Yangu.
Sema tena yangu.
Yangu.
Yes, Mungu akupe kitu maalum kisifanane na watu wengine.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana yake mimi namuomba Mungu sana anipe kitu maalum, na kitu ambacho amekiweka maalum Mungu asikifananishe na watu wengine, ili nifanye mambo makubwa ama nifanye vitu vikubwa. Kwa nini? Nimepewa kibali maalum. Unajua, ukipewa kibali maalum, tukikuta umekaa na Samia hatushangai, ni kawaida tu. Pewa kitu maalum, sema amen. Kitu maalum kinakuwa kukutanisha na watu maalum, na hao watu maalum utakokutana nao sio watu wa kawaida. Na we sio mtu wa kawaida.
Manake katika ulimwengu wa mwili watu wakikutazama watakuona mtu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho wewe sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka kitu maalum kwa ajili yako. Sema amen.
Amina.
Ndio maana yake kuna kitu unaweza ukaongea na wengine wakashindwa kuongea. Kwa nini? Mungu akiweka kitu maalum kwa ajili yako, Mungu anakuwekea kitu kinaitwa ujasiri. Kuna vitu utazungumza wengine hawawezi kuongea. Kuna vitu utasema wengine hawawezi kusema. Kwa nini? Mungu ameweka kitu maalum. Hebu sema amen.
Amina.
Sema Mungu naomba.
Mungu naomba.
Sema Mungu naomba uweke kitu maalum kwenye maisha yangu tofauti na watu wengine.
Mungu naomba uweke kitu maalum kwenye maisha yangu tofauti na watu wengine.
Sema amen.
Amen.
Sema nipe kibali maalum
Nipe kibali maalum
kwa ajili ya maisha yangu kiwe tofauti na watu wengine.
kwa ajili ya maisha yangu kiwe tofauti na watu wengine.
Kibali maalum.
Kibali maalum.
Mungu akikupa kibali maalum, maana yake wewe sio mtu wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mama simama mwenye kitenge. Mama, Mungu anasema mume wako umemwacha wapi?
Amesafiri.
Kaenda wapi?
Ameenda Moshi.
Biashara
Ni kazi tu.
anafanya kazi.
Ndio.
Mume wako anafanya kazi gani?
Fundi welding. Ndio.
Nisikilize vizuri.
Sawa.
Sababu Mungu anataka akupe kitu maalum leo.
Amen.
Wachawi hawatakuweza tena. Washirikina hawatakuweza tena. Waganga wa kienyeji hawatakuweza tena. Madhabahu na miungu ya kwenu haitakuweza tena.
Amina.
Kwa nini? Mungu anaweka kitu maalum kwa ajili yako.
Amen.
Mungu anafanya kitu maalum kwa ajili yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unajua, sikiliza, Mungu akikupa kibali maalum kwa ajili yako, haijalishi kuna wachawi walikuwa wanaloga maisha yako, haijalishi kuna mapepo yalikuwa yanapigana na maisha yako, haijalishi kuna madhabahu ya kweli ilikuwa inakuzuia, kwa sababu Mungu akikupa kibali maalumu, hakuna mchawi anaweza kukuzuia tena, hakuna mapepo yanaweza kukuzuia tena, hakuna mizimu inaweza kuzuia maisha yako tena. Kwa sababu gani? Mungu ameweka kitu maalumu kwa ajili yako. Kwa hiyo kile kitu ndicho kitakachopigana na zile roho zinazotamani kukuzuia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mama, Mungu ananiambia,
Ndio.
Mungu ananiambia kuanzia leo, leo tarehe ngapi? Unajua we mama, mimi sikufahamu, lakini kuna watu ambao shetani amewaandaa kwa ajili ya kuharibu ndoa yako. Shetani, unajua kuna watu amewaandaa kabisa ili kuhakikisha ndoa yako wanaivuruga. Lakini mimi sikufahamu, hata kama moyo wako ulikuwa una wasiwasi ama unaumia kwa sababu ya ndoa yako, Mungu anachoniambia mimi kama nabii, Mungu ananiambia kilio ambacho kilikuwa kwenye ndoa yako, ama maumivu ulikuwa unayapata kwa sababu ya ndoa, ama changamoto ulikuwa unakutana nayo kwa sababu ya ndoa, Mungu ananiambia hiyo hali kwenye ndoa yako kuanzia leo ameiondoa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Sema amen. Mungu ananiambia amekupa kibali maalum.
Amen.
Una watoto wangapi na mume wako?
Watatu.
Watatu.
Ndio. Miaka 19, yuko form 6.
Wa pili,
Wa pili anasoma darasa la 6, miaka 11.
Watatu.
Tatu ana miaka 2.
Unajua Mungu amekupa kibali maalum leo.
Ndio mtumishi.
Hebu simama wewe. Simama wewe binti. Wewe una miaka mingapi? 21. Mama, umri wako miaka ngapi?
Miaka 38.
38. Sasa hivi mume wako akija kukutazama atajua ni binti wa miaka 21. Kwa sababu Mungu anakupa kibali maalum. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi mengi. Kaa. Unajua kibali maalum, Mungu aweke kitu maalum kwenye ndoa yako, uwe tofauti na watu wengine, kwenye mahusiano yako uwe tofauti na watu wengine. Kwa sababu gani? Mungu ameweka kitu maalum kwa ajili yako.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akiweka kitu maalumu kwa ajili yako, utakuwa tofauti na watu wengine. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Natamani kwako iwe hivyo.
Amina.
Hata kama ndoa yako ina vita, nasema iwe hivyo.
Amen.
Mungu akupe kibali maalum leo.
Amina. Amen.
Haijalishi ndoa ina vita, Mungu aweke kitu maalum kwa ajili yako.
Amen. Amina.
Mungu aweke kitu maalum ndani yako. Baba mwenye nyumba siku ya leo akirudi, kwa sababu ya kibali maalum, aone wewe uko tofauti na wanawake wengine. Piga kelele, sema amen. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema Mungu nipe kibali maalum,
Mungu nipe kibali maalum.
nitofautishe na watu wengine.
Tofautishe na watu wengine.
Unajua kibali maalum kinakutofautisha wewe, sio kama wengine sio watu, ila mnakuwa tofauti. Sema amen. Viwango vyenu vya kufikiri vinakuwa tofauti, viwango vya kuomba vinakuwa tofauti, viwango vya kuwaza jambo vinakuwa tofauti, viwango vya kufanya vitu vinakuwa tofauti.
Uti. Uti. Uti.
Wanaoshindana na wewe hawawezi kufanikiwa kwa sababu unatembea kwenye kibali maalum. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kushindana na wewe.
Amen.
Wewe unatembea kwenye neema maalum, na hiyo neema maalum Mungu ameiachilia kwa ajili yako, ameiandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo vile vitu utafanya, utafanya tofauti na watu wengine. Hebu sema mwaka huu nifanye vitu tofauti na watu wengine.
Mwaka huu tofauti na watu wengine.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Natamani mwaka huu ufanye vitu vikubwa lakini tofauti na watu wengine. Sema amen.
Amen.
Mambo makubwa yatokee kwenye maisha yako lakini tofauti na watu wengine. Miujiza mikubwa itokee kwenye maisha yako na iwashangaze watu, na iwe ni miujiza ya tofauti na watu wengine. Sema amen. Kwa nini inakuwa tofauti?
Amen.
Hata kibali unachotembea nacho ni maalum kwa ajili yako, na miujiza itakuwa ni maalum kwa ajili yako. Kwa hiyo itakuwa ni tofauti na watu
Amen. Amina. Wengine.
Sema amen.
Amen.
Mungu anamwambiaje Yeremia? Kabla sijakuumba katika tumbo nalifanyaje?
Nalikujua.
Na kabla haujatoka tumboni nalikufanyaje?
Nalikujua.
Akamwambia nimekuweka kuwa nabii. Maana yake huyu mtu alikuwa ni maalum, alitengwa kwa ajili ya watu maalum. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Yeremia, kabla sijakuumba, yani ulimwengu wa roho ulikwisha kujua, ulimwengu wa roho ulikuwa na taarifa zako kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ulikuwa ni mtu maalum na hatuwezi kukufananisha na watu wengine.
Amen.
Alafu maandiko yanasema na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Alafu anasema nilikuweka, nilikuweka. Maana yake alitengwa kwa kazi maalum. Sema amen. Ndio maana kuna manabii kwenye Biblia walikuwa wanafanya mambo makubwa. Sababu Mungu aliwatenga. Mungu aliweka vibali maalum kwa ajili ya kufanya vitu maalum. Sema amen. Na wewe mwaka huu Mungu akupe kibali maalum na ukafanye vitu maalum na ukawashangaze watu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sema amen. Sema amen. Sema Yesu nipe kitu maalum leo.
Yesu nipe kitu maalum.
Sema Yesu napokea kitu maalum leo.
Yesu napokea kitu maalum leo.
Na kiwe tofauti na watu wengine.
Na kiwe tofauti na watu wengine.
Na kiwe tofauti na watu wengine.
Kiwe tofauti na watu wengine.
Na kiwe tofauti na watu wengine.
Kiwe tofauti na watu wengine.
Simama mwanangu nikwambie kitu Mungu anasema. Ah, sio wewe huyu. Wewe. Wewe.
Huyu kawe huyu. Huyu mama huyu. Unamfahamu mtu anaitwa Petro? Eh? Usomaki Biblia. Unamjua mtu anaitwa Petro? Unamsikiaga? Petro aliwahi kumfanya nini Yesu? Eh? Eh? Kanisa, Petro alimfanyaje Yesu? Na Yuda alimfanyaje Yesu? Hmm? Petro akamkana Yesu. Yesu akamwambia Petro, kabla jogoo hajawika utanikana. Na Yuda, mtu anayekukana na mtu anayekusaliti kuna utofauti hapo? Eh? Jamani, mtu anayemkana mtu kwamba huyu mimi simjui na mtu anayemsaliti mtu kuna utofauti? Utofauti ni nini? Kumkana mtu ni nini? Eh? Kumkataa na kumsaliti. Hmm? Hmm? Kanisa, sema vizuri. Kumkana maana yake nini na kumsaliti maana yake nini? Kumkana umesema ni kumkataa, si ndio? Kumsaliti? Hmm? Hmm? Kumgeuka. Mtu anayemkana mtu anayemsaliti mtu, roho ya unafiki hapo ni ipi? Eh? Ni roho ya unafiki. Kusaliti huwa ni roho ya unafiki. Omba hiyo roho isiwe ndani yako. Sawa eh? Ninaona kuna roho ya kama unafiki. Sikutukani. Nataka nikusaidie isiwepo. Yamkini hauna unafiki ila kuna roho. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Lakini Petro akaendelea kumfuata, akajua tu mimi sio shetani. Labda kuna roho ya shetani inatenda kazi ndani yangu. Lakini ndio maana Petro hakuwahi kuachana na Yesu. Hata Yesu alimwambia utanikana mara tatu, lakini yeye Petro akaendelea kung'ang'ana, na ndio mwanafunzi alitembea juu ya maji akang'ang'ana tu, lakini Yesu aliwahi kumwambia rudi nyuma yangu shetani. Akajua mimi sio shetani, labda kuna roho inatenda kazi kwenye maisha yangu. Hasa kuna roho inatenda kazi ndani yako, na hiyo roho itakuja kutenda kazi kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Sema amen. Amen. Mara nyingi roho ya unafiki haichagui rafiki, si ndio eh? Au haina rafiki, si ndio eh? Na hii roho kwa sababu haujui, hii roho inakuwa inatenda kazi. Inakuwa inatenda kazi. Inakuwa inatenda kazi. Na kutenda kazi kwa hii roho, wakati mwingine utatamani kujua vitu ambavyo haustahili kuvijua, wewe utatamani kuvijua. Yaani kuna vitu utaanza kutamani kujua, vitu ambavyo havikuhusu. Hii roho inatafuta habari ambazo hazikuhusu, na kama inatafuta habari ambazo hazikuhusu, utajikuta umezisema, na ukizisema tayari zitafika kwa wale watu ambao ni wahusika. Zikifika inakutenga, inakutenganisha, inakutenganisha. Kwa hiyo unaweza wakati mwingine ukasema, mama fulani ameninunia au mtu fulani amenunia. Kuna roho. Kuna roho. Unataka Mungu aiondoe? Hmm?
Ndio.
Sikiza nikwambie. Yesu alipomwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, Petro hakuwa shetani. Wala Yesu hakuwa na nia ya kumtukana Petro. Ila Yesu kwa sababu alikuwa katika roho, akaona kinachotenda kazi hapa si Petro. Kuna roho ya kipepo iko ndani ya Petro, ndio inayotenda kazi. Leo kuna watu ni wazuri kabisa, lakini kwa sababu kuna roho inatenda kazi ndani yao, Wakati mwingine kuna vitu wanafanya wanashindwa kujizuia, kwa sababu kuna roho inatenda kazi ndani. Sasa usipomsaidia yule mtu, yaani yule mtu kufanikiwa ni ngumu. Yule mtu atakuwa ni mtu wa kubadilisha badilisha marafiki. Ndio ataanzisha marafiki na huyu, ataachana naye, ataanzisha na huyu, ataachana naye, ataanzisha na huyu, ataachana naye, ataanzisha na huyu, ataachana naye, kwa sababu kuna roho inatenda kazi ndani yake. Sasa ninataka leo nikuombee Mungu aiondoe. Wewe ni mtu mzuri sana sana kabisa, unampenda Mungu, ila kuna roho, na hiyo roho isiposhughulikiwa, nisipokuombea ukaondoka nayo, utaona tu matokeo, itakuletea tu matokeo. Hata kama nisingekuambia, italeta tu matokeo. Na hii roho itasababisha ufarakane, italeta mafarakano kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mtu, yaani mtafarakana, mtafarakana, mtafarakana. Na hii roho kwa sababu inakaa ndani, inakukutanisha na watu ambao mnaweza kuendana, mnaweza kuendana. Inakutanisha na watu ambao mnaweza kuendana. Alafu hii roho kwa sababu inatenda kazi ndani, inakutenganisha na masuala yanayohusu Mungu, mambo ya Mungu, itakutenganisha na mambo ya Mungu ili iweze kutenda kazi kwa kasi, inakutenganisha na mambo ya Mungu. Hii roho. Sasa hii roho inabidi tuishughulikie. Sema amen. Sema amen. Hao watu walioko nje waruhusu waingie, ila wajue ibada nikisimama saa 5 sitaki mtu. Sema amen. Waambie waingie. Haleluya. Sema amen kanisa nisikie. Mwanangu, uko tayari nikusaidie?
Ndio mtumishi.
Eh?
Ndio mtumishi.
Narudia tena, uko tayari nikusaidie au umechukia?
Hapana, niko tayari kunisaidia.
Haya, kaa nitakusaidia. Sema amen. Hapa ukiwa hutaki kuambiwa uache ushirikina, sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Kwa hiyo Biblia inasema au maandiko yanasema, Mungu anapoachilia kibali maalum, hata kama vita vitainuka, hivyo vita havitaweza kutenda kazi kwa maisha yako, kwa sababu Mungu akikupa kibali maalum kinakuwa ni kama ulinzi kwenye maisha yako. Sema amen. Ndio maana Yusufu alitembeaga na kibali maalum. Amefukuzwa, lakini alikuwa na kibali maalum. Akapewa kesi ya ubakaji yuko gerezani, lakini kwa sababu ya kibali maalum, mkuu wa gereza anamwambia, sikiliza Yusufu, wafungwa wote watakuwa chini yako, na bila neno lako asiinuke mtu yoyote hapa kufanya jambo lolote pasipo neno lako. Kibali maalum. Sema amen. Nataka mwaka huu pale ofisini kwako Mungu akupe kibali maalum kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mama simama. Habari yako? Baba, nakushukuru kwa ajili ya hivi vitu ambavyo nitamwambia huyu baba. Na hivi vitu Bwana, kama ulikuwa kuna roho inamfuatilia huyu mama, inaenda kuharibika kabisa. Naomba neema yako na nguvu, uweza wako na mamlaka, onekana Bwana ukimsaidia na kumpigania vita. Ikiwa anapita kwa vita, Roho Mtakatifu simama naye. Ikiwa kuna changamoto anapitia, Roho Mtakatifu simama naye. Ikiwa kuna magumu ambayo anapitia, Roho Mtakatifu simama naye. Tunaomba tu neema yako, kibali. Roho Mtakatifu mpe kibali, akatembee kwenye kibali katika kiwango ambacho si cha kawaida. Maana siku ya leo umekusudia kuachilia kibali maalum kwa ajili ya watu, na ninaomba watu wakatembee na hiyo neema kwa ajili ya utukufu wako.
Katika jina la Yesu. Amen. Mama, kuna vitu nataka nikutajie vichache kwa sababu ninaona hivyo vitu kama vijatokea vitakuja kutokea, na vikitokea vitaleta uharibifu kwenye maisha yako, na mimi sitaki upate uharibifu kwenye maisha yako. Nataka nikuambie tu vitu vichache, vitu vichache. Wewe kabila gani?
Mimi ni Mzigua.
Wazigua ni watu wa huku Dar es Salaam au Singida?
Tanga.
Tanga. Ah. Nataka nikwambie tu vitu vichache. Kuna roho ya mauti ninaiona, na hii roho ya mauti, una watoto wangapi?
Natoka Kisongo.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Unatoka Kisongo.
Ndio.
Kuna roho ya mauti naiona,
Kweli baba.
na hii roho ya mauti imekusudiwa wewe ndio ufe. Na hii roho ya mauti kwa sababu imekusudiwa wewe ufe, naona hii roho ya mauti inatafuta watu hawa.
Kweli, kweli.
Hmm?
Kweli kabisa.
Inatafuta watu wawili. Na kwa sababu inatafuta watu wawili, isiposhughulikiwa hii roho, ninaona maisha yako na ya huyu mtu mwingine ninayemuona yanaenda kuharibika. Unanisikia mama?
Nakusikia.
Unanisikia?
Nakusikia baba.
Roho ya mauti shakatasu makarabusiti ripakashakati ribo zaka. Lakini kwenye hii roho ya mauti kuna mwanamke namuona, na huyu mwanamke ni kama ana vita na wewe. Roho ya mauti imekusudiwa mwezi wa pili ndo mtu afe. Ninao kama kuna kafara itatolewa, lakini mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Huyu mtoto anataka kujinyonga anaitwa nani?
Anaitwa Salimu.
Ni wa kike?
Wa kiume.
Anaitwa nani?
Salimu.
Salim. Salim. Salimu. Ah. Una watoto hao wawili tu, Salim na nani?
Yuko na Habiba.
Habiba naye yuko wapi sasa? Yuko nyumbani?
Yuko hapa.
Habiba simama. Habiba. Umeolewa? Hebu sogea. Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Mmoja tu.
Ndiyo.
Aha. Mume wako yuko wapi Habiba?
Yupo Mapambazuko.
Mapambazuko? Ni wapi?
Kama unaenda Itegi.
Ah, huko Mapambazuko. Ndio unaishi naye?
Hapana, sasa hivi yuko kwenye ujenzi huku, lakini tunaishi Monduli.
Ah, unaishi naye Monduli. Na mama mnakaa naye Monduli?
Ah, mama anakaa Kisongo.
Huyu ni mama yako?
Ndio.
Umesema una watoto wawili?
Mmoja.
Mmoja anaitwa nani?
Khadija.
Ana umri gani? Ana umri gani?
Miaka 4.
Sasa hivi ana miaka 4. Mama alikupa habari ya mtoto wako anataka kujinyonga kaka yako.
Asubuhi ndo nilikuwa naenda kumsalimia, ndo akanipa ile taarifa, ndo nikamwambia twende tukamwangalie. Ndo nikamwambia lakini tusiishie hapa hapa, twende kule kwa mtumishi, maana mimi ninapoendaga twende.
Ha. Mama, kuna mwanamke analoga familia yako. Wamekusudia wewe uchanganyikiwe, lakini kuna mtu atakufa, yaani utazika, lakini ni mwanamke. Niangalie, umesha kupata ndoto unapigana na mwanamke hizi siku za karibuni kidogo?
Nimeshapata hiyo ndoto, lakini ni kwa familia ya mume wangu kule kwao.
Huyu anayejinyonga umemwacha wapi?
Anakaa hapa Maua.
Wapi?
Hapo Maua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Salumu.
Njoo hapa, simama. Nyosha mikono. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru
ninakushukuru kwa kibali na kwa neema yako.
Na kwa neema yako.
Kila roho ya mauti kwa mtoto wangu Salumu inayotumwa na mwanamke ili aweze kuharibu maisha ya mtoto wangu na maisha yangu, kwa jina la Yesu. Roho ya kujinyonga, roho ya kujinyonga kwa mtoto wangu kuanzia leo ikawe ni mwisho. Kuanzia leo ikawe ni mwisho. Roho ya kujinyonga, roho ya kujinyonga kwa mtoto wangu mahali popote ilitumwa, na irejesha, na irejesha, na irejesha, na irejesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. We jini ambaye umetumwa kwa huyo mama ili mtoto wake kumsitishia maisha, ninakuamuru umwachie mtoto wake sasa. Rudi kwa aliyekutuma, ninakurejesha. Na kurejesha kwa aliyekutuma. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, na kurejesha. Na kurejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Piga juu ya maisha yake. Roho ya kujinyonga, roho ya kujinyonga, mwanamke wewe. Wewe mwanamke, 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 unamwachia umwachie, unamwachia umwachie, unamwachia umwachie, unamwachia umwachie.
Siwezi.
Eh?
Siwezi kumwachia.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Nataka damu.
Eh?
Damu.
Eh? Aliyekutuma ni nani? Aliyekutuma nani? Nani amekutuma? Nani amekutuma?
Mwanaidi, Mwanaidi.
Eh?
Mwanaidi.
Eh?
Mwanaidi.
Mwanaidi yuko wapi?
Yuko. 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 Mbau, mbau, mbau. Hey, hey.
Alikutuma ufanyaje kwa yule kijana?
Kuteketeza, kuteketeza.
Eh?
Kuteketeza.
Amekufanyaje yule kijana?
Tunataka damu kwa ajili ya mali. Nataka tutajirike.
Hmm?
Ndio. Ndio. Kwa sababu ya kwangu mimi nalega lega. Kwa nini? Inalega lega kwangu. Haiwezekani.
Na huyu mama mnataka kumfanya achanganyikiwe. Huyu mama. Hmm?
Ndio.
Sasa huyu mama akichanganyikiwa itawasaidia nini? Itawasaidia nini?
Tunamwonea huruma lakini tunataka tu damu sisi.
Eh?
Tunataka damu tu.
Mnataka mtoe kafara.
Ndio.
Eh?
Ndio, sitaki mume wangu afe. Nataka afe mtu mwingine pembeni.
Aya, ondoa hiyo roho kwa yule mtoto. Ondoa hiyo roho kwa yule kijana. Iondoe. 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 Moja.
Unaniua.
Unaondoa uondoe. Unaondoa uondoe.
Oh, unaniua.
Unaondoa uondoe.
Unaniua.
Nasema unaiondoa uondoe.
Naondoa.
Aya, fanya haraka.
Naondoa.
Na hesabu hadi tatu. Kwa ule kijana ondoa roho ya mauti. Toa haraka moja. Toa haraka mbili. Tatu, ninafungua maisha yake. Nafungua maisha yake. Nafungua maisha yake. Na roho ya kujinyonga kuanzia leo isitende kazi kwenye maisha yako, bali Mungu akupe neema na kibali.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana, sisi tumetoa nani nyingi sana.
Mmetoa nini?
Tunataka tumetoa vitu vingi sana.
Mmetoa nini sasa?
Tumetoa vitu vingi sana.
Nini mmetoa? Mmetoa nini?
Ili kufanya sisi makafara.
Eh?
Makafara.
Mmetoa sadaka
Ndio, na sisi tumetoa.
kiasi gani?
Tumetoa.
Sio kiasi gani?
Tumetoa.
Kiasi gani?
Tumetoa.
Kiasi gani?
Tumetoa.
Kiasi gani cha fedha?
Tutarudisha nani?
Sema kiasi gani cha fedha?
Tumetoa 30.
Eh?
30,000.
Kwa hiyo mlikuwa mnatakaje?
30,000. Arudishe.
Arudishe.
Arudishe hata kidogo.
Eh?
Arudishe hata kidogo.
Akirudisha.
Tunamwachia. Tunamwachia sisi.
Piga kelele sasa hivi mwachie.
Tunamwachia.
Piga kelele sasa hivi mwachie.
Haya.
Haya haraka.
Tunamwachia.
Moja, mbili, tatu. Nafungua maisha ya huyo mama kuanzia leo. Munyanyue. Kanisa sema amen. So kibali maalum Mungu anakiandaa kwa ajili yako. Sema amen. Na huwa ni tofauti na watu. Sema wengine. Sema leo Mungu nipe kibali maalum. Rudia tena. Sema Roho Mtakatifu nipe kibali maalum. Sema Roho Mtakatifu nipe kibali maalum. Mama nisikilize. Utamtafutia mtoto wako sadaka, lakini Mungu ananiambia ile roho ya mauti ilikuwa inamtesa mtoto wako, kuanzia leo ninapoongea na wewe ni mwisho. Na mtoto wako nisikize muda mmoja, na mtoto wako kuanzia leo hali ya kutaka kujinyonga ni mwisho.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Umeshanielewa eh?
Amina.
Kwa sababu Mungu kuna neema fulani anaiachilia kwenye maisha yenu. Kwa ile hali ya kujinyonga kwa mtoto wako kuanzia leo haitakaitokea tena.
Amen.
Sawa eh?
Amina.
Haya. Nilikusoma kitabu cha Esta 3:1-15. Hebu wewe simama dada mwenye nguo ina kama dada, habari?
Nzuri.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa mama nani?
Mama Levina.
Regina.
Ndio.
Unaishi wapi?
Mauda.
Bauda.
Ndio.
Unafanya biashara?
Hapana.
Unafanya kazi gani?
Mama wa nyumbani tu, natafuta pesa za kufanya.
Mume wako yuko wapi?
Ni dereva wa mabasi, leo anarudi kutoka Mpanda.
Toka mbali.
Ndio.
Unaombeaje nyumba yako?
Be?
Nyumba yako unaiombea?
Ndio.
Nisikilize nikusaidie kitu kimoja.
Ndio baba.
Naona nyumba hizi.
Mbili.
Wewe ni mke wa ngapi?
Mke wake wa kwanza, lakini mwaka jana akaja akaoa akaachana na huyo mwanamke, juzi mwezi wa 8 ndo karudi.
Huyo mwanamke karudi.
Mume wangu ndo karudi nyumbani kaacha yule mwanamke.
Kaacha yule mwanamke.
Ndio.
Ndio maana nilikuwa naona nyumba hizi. Unanisikia?
Ndio baba.
Ndio maana nasema hivi, unaombeaga nyumba yako. Naona nyumba mbili. Unaombeaga nyumba yako. Nisikilize kwa makini.
Ndio baba.
Mwanamke ambaye mume wako amemwacha kwa sasa hivi karudi nyumbani, si ndio?
Ndio baba.
Karudi nyumbani kwake. Umezaa naye watu wangapi?
Nina mtoto mmoja.
Karudi nyumbani kwako. Karudi nyumbani kwako. Huyu mwanamke
Ndio baba.
mmejenga mauda?
Hapana, tumepanga.
Mmepanga. Huyu mwanamke kuna kitu anaenda kukifanya.
Ndio baba.
Na safari ya mwisho mume wako akiondoka
Ndio baba.
hawezi kurudi tena. Yaani ni kama umempoteza. Ni kama akirudi ni kama anakuja kukuaga. Ndio maana nimekueleza naona nyumba mbili, unamuombeaga mume wako ama unaombeaga nyumba yako? Sasa naona nyumba hizi.
Ndio.
Akirudi, akiondoka hawezi kurudi.
Saidia baba.
Tulia hivyo hivyo. Unaona vile umeweka hivi?
Ndio baba.
Kuna hali fulani unaipataga hapa.
Na mwaka wa 8 baba, siku
Eh?
Na mwaka wa 8.
Na hii hali unayoipata hapa ndio inasababisha wewe usipate uzao.
Ndio baba.
Umeshaelewa eh?
Ndio baba.
Lakini Mungu ameniambia leo ni majira yako ya kufunguliwa.
Amina baba.
Na ukifunguliwa ninakupa mwezi wa pili na watatu.
Ndio baba. Ndio baba.
Mwezi wa pili kuna marekebisho ambayo Roho Mtakatifu atayafanya kwenye hichi kizazi.
Ndio baba.
Alafu mwezi wa tatu ni mwezi ambao Mungu atakupa uzao.
Amina.
Mwezi wa tatu.
Amen. Amina.
Umenisikiliza?
Amina.
Mwezi wa pili ni wa marekebisho na mwezi wa tatu unapata uzao. Nisikilize kwa makini sana. Na unapoondoka hapa leo, na hii itakuwa ni shuhuda kwa maisha yako na kwa watu wengine.
Ndio baba.
Unanisikiliza?
Ndio baba.
Maumivu ya tumbo ni mwisho leo.
Amen.
Leo unapoongea hivi.
Amina.
Leo utaondoka na maumivu ya tumbo ukiwa mzima kabisa.
Amen.
Alafu mwezi wa pili utaanza kuona mabadiliko kwenye hili tumbo. Mwezi wa tatu ndio mwezi wa kupata uzao kwenye nyumba yako, kwenye familia yako.
Amen.
Sababu naona changamoto ya familia yako ni uzao.
Ndio baba.
Umeshanielewa eh?
Kweli baba.
Yule mwanamke vile anayepambana akuloge hataweza kufanikiwa.
Amen.
Hata kama kuna kitu ameenda kufanya ili amchukue huyu baba moja kwa moja, ninakuombea kwa jina la Yesu.
Amina.
Vile akikanyaga miguu yake kwenye nyumba yako, miguu yake haitatoka kwenye nyumba yako tena.
Amen.
Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Mungu achilie kibali kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Akikanyaga mme wako kwenye nyumba asiondoke. Yaani kwa hili neno tu mume wako ataondoka kwenye nyumba yako. Sema amen. Alafu 2023 mwezi wa tatu, namba 3. Namba 3 ni namba ya kinabii.
Ndio baba.
Ndio Mungu anaenda kukupa uzao. Alafu wewe mtoto wa kwanza Mungu anakupa binti.
Amina baba.
Uzao wa kwanza wewe ni wa kike, alafu hao wengine ndio watachanganya, lakini uzao wa kwanza Mungu anakupa binti.
Amina baba.
Sikiliza, leo utakapoondoka hapa, narudia tena, shida ya tumbo imeisha. Unanisikia?
Amina.
Unanisikia?
Ndio baba.
Unamwona yule mwanaume wako anakukimbia kimbia?
Ndio baba.
Wewe ndio mke wake.
Amina baba.
Na yule ndio mume wako.
Amina baba.
Lakini kwa sababu wewe hukutambua namna ya kusimama kwenye nafasi yako, ndio maana ndoa yako ilikuwa inataka kufa. Lakini kwa sababu umekutana na nabii, lazima tuijenge upya kwa jina la
Ndio baba. Ndio baba.
Amen.
Yesu.
Amina.
Mume wako atasimama, atakimbia.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Chini. Esta 3:1 hadi 15 pale. Soma.